Weekend hii hapa kulikuwa kuna show kubwa sana kipande cha Zanzibar, na ilikuwa ni Zuchu Homecoming, na ilikuwa ni show ya kwanza ya Zuchu kuweza kufanya nyumbani kwao tangu atoke kwenye record label ya WCB Wasafi. Sio kutoka kama msanii aliyejitoa, hapana, tangu atolewe na record label hiyo ametimiza mwaka mmoja na ameamua kufanya show yake kubwa Zuchu Homecoming, na ndo talk of town sasa hivi kwa sababu kuna matukio mengi sana yameweza kutokea. Tumeshuhudia baadhi ya mastaa wetu wakiteleza na kuanguka na kutaka kuanguka jukwaani, wengine wakianguka kabisa, na nafikiri umekutana na video clip tofauti tofauti huko mtandaoni. Tumemshuhudia Mr Blue, lakini tumemshuhudia kaka mkubwa Jux na matukio mengine ambayo yalitokea kwenye show hii hapa ambayo ilifanyika Agosti 21 kipande cha Amani Stadium Zanzibar. Sasa moja kati ya tukio ambalo lilishika pia au lilivuta hisia za watu wengi ni hili tukio la Jux kuweza kupokonywa miwani na shabiki akiwa anajiandaa kuingia kwenye gari kabla ya kufanya interview na waandishi wa habari. So hii ni video clip ambayo nimeinasa huko mtandaoni sasa hivi ikimuonyesha Jux na namna ambavyo amepigwa tukio na watu ambao walikuwa wakimzunguka wakidhaniwa kuwa ni mashabiki, na aliweza kupokonywa miwani yake ambayo alikuwa ameivaa. Reaction ya Jux ni ipi? Bado haja share chochote kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimemtokea, lakini si msanii wa kwanza kuweza kutokewa na tukio kama hili. Tumeshuhudia pia mwaka 2018 Diamond Platnumz akiwa anaelekea kwenye Wasafi Tour aliweza kuporwa cheni yake ghali sana na shabiki wakati ametoa kichwa nje anawasalimia mashabiki, na ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kipande cha Mtwara, na kama ambavyo unafahamu festival ilianzia kipande kile pale. So hili ni tukio lingine ambalo limemkuta kaka mkubwa Jux mara baada ya kuporwa miwani na shabiki. Endelea kutufuatilia SamMisago TV kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitahakikisha kwamba hupitwi na matukio yote ambayo yanaendelea kwa mastaa ambao tunawapenda na kuwafuatilia pia. Mimi nitahakikisha kwamba hupitwi na tukio lolote. Asante kwa DSTV, wanakuambia biriani liendelee.